Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumekishuhudia kupitia page ya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ni picha ambazo zinaonyesha matukio mbalimbali ya charity work ambazo Harmonize amekuwa akizifanya hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo tunaelewa kabisa kwamba wanasemaga kwamba kutoa ni moyo na si utajiri, na pale unapoona bwana mtu anajitoa au anatoa kitu kwenda kwa mtu, ujue kabisa kwamba sio kwamba labda yeye vimekuwa ni vingi, lakini ni moyo tu, yani wa hali ya juu. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumeshuhudia Harmonize bwana akiwa mitaani, yeye pamoja na timu yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Na tumeshuhudia picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha Harmonize bwana akiwa na vijana mbalimbali mtaani na amewapeleka kwenda kula, na hii ilikuwa ni dina wanasema, yani chakula cha jioni. Hawa ni vijana ambao wanajitafutia maisha mtaani, wanaoishi katika mazingira magumu, na hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Konde bwana amekuwa na roho nzuri. Lakini hakuanzia hapo, alianzia kwanza kwa kugawa fedha. Kama ukitazama vizuri picha utaona kwamba kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa amesimama juu ya gari alafu anawapa vijana pesa. Bwana Konde Boy amesimama juu ya gari alafu anagawa fedha. Na hii sio mara ya kwanza, ni kwamba Harmonize ameshafanya hivi mara nyingi tu. Tumeshaona katika occasion tofauti tofauti Harmonize alishakuwa akiwa anafanya hivi tokea zamani sana, kama miaka mitatu iliyopita Harmonize alishawahi kufanyaga vitu kama hivi to the maximum, kiasi kwamba alifunguaga mgahawa ambao watu walikuwa wanakula bure, yani vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu walikuwa wanapata fursa ya kula bure bila gharama yoyote. Yani kwamba Harmonize alikuwa anaruhusu, ilikuwa inaitwa Konde Mgahawa kama unakumbuka. Ni idea ambayo alikuja nayo muda kidogo, alafu baadaye kaja ikapotea, hatujajua kwamba ni issue ya financial situation au uongozi au kuwa mzuri, lakini kitu ambacho tunakumbuka ni kwamba jamaa alithubutu kufanya hivyo. Lakini pia mara nyingi sana huaga anapita Kariakoo, na katika historia yake ya maisha tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwaga akiuza maji Kariakoo, yani alikuwa ni machinga, yani katika watu ambao ni machinga, basi Harmonize naye pia katika historia ya maisha yake ni moja kati ya kazi ambazo alishawahi kuzifanya kwa muda mrefu sana kabla hajapata umaarufu na kuwa msanii maarufu hapa Tanzania. So Konde alishawahi kuaga machinga, na mara nyingi sana huaga akipita pale Kariakoo huaga anagawa pesa kwa machinga wengine ambao wanawaona ambao wako pale wanajitafuta. So hivyo ni vitu ambavyo vinamkumbusha historia yake na huaga anaamua kusupport vijana. Lakini hata nyumbani kwake napo pia tuliona kitokea kabla ya kipindi cha Ramadhani mpaka kipindi cha Ramadhani, Harmonize alikuwa akiwapa wamama ambao walikuwa wanakuwepo pale nje nyumbani kwake pale kwenye geti, huaga alikuwa Harmonize anawapa pesa. Kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize ni mtu ambaye ana moyo huo wa kutoa. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa, na picha ni nyingi sana tumeona. So baada ya kugawa pesa mtaani, akachukua baadhi ya vijana akaingia nao KFC, wakala kuku, chipsi, mafkeki nini, mabaga, kama the way ambavyo watoto wengine wakishua wanavyoishi, basi hawa jamaa nao pia kwa siku ya jana walipata nafasi ya kuenjoy au kuexperience life fulani hivi la kishua, wakaingia KFC na Konde Boy kwa ajili ya kupata chakula, na ni kitu kizuri sana, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevutiwa navyo. Lakini sio hivyo tu, Harmonize pia ukiachana issue ya chakula, pia vile vile alionekana akiwa ukiachana issue ya kugawa pesa na kwenda kuwatoa watu dina, lakini pia alionekana pia Harmonize akiwanunulia baadhi ya watoto viatu. Umeona, aliwafanyia shopping ya viatu, na ni kitu pia ambacho of course tunaelewa kabisa kwamba ni vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anajitoa. Lakini hii yote nadhani watu wengi sana wanaweza kawa wanajiuliza kwamba Harmonize alikuwa katika occasion gani mpaka akafanya vitu kama hivi. Ni kwamba hii bwana, ni kwamba walikuwa wanafanya jambo la shooting. Hii ni video shoot ya wimbo ambao amefanya na Kontawa. Katika harakati za kushuti video ambayo amefanya na Kontawa, nyimbo inafahamika kwa jina la Binadamu, ndipo hapo katika wakati yuko location, ndio unajua kabisa kwamba Harmonize bwana ni mtu maarufu. Kwa hiyo akiwa location bwana, wakati anafanya mambo yake huaga watu huaga wanajitokeza kumwangalia bwana, kumshangaa na vitu vingine kama hivyo. Ndio baada ya kushuti akaamua afanye hicho kitu ambacho amekifanya, na tumepita katika page yake ya Instagram tumekuta ameposti.
Ye mwenyewe Harmonize ameposti na akaandika, akaweka ujumbe mfupi sana, yani ameweka tu upendo, yani emoji ya kopa, yani kuonyesha kwamba ni love, yani anaonyesha upendo. Hivyo ndivyo alivyofanya Harmonize. Lakini tumepita katika page ya Konde Gang na baadhi ya page ya watu wengine kama vile Abikubanga. Abikubanga naye pia ameposti hiyo situation ya Harmonize kwenda kula dina na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Akaandika kwamba kwa msanii mkubwa sio tu kuimba peke yake, namna unavyojitolea kwa jamii inapendeza, safi sana Harmonize, Mungu akuzidishie. Huyo ni Abikubanga ameandika ujumbe huo baada ya kuona Harmonize akiwa amejitoa kwa jamii. Kama the way ambavyo Abikubanga mwenyewe alivyosema kwamba ni msanii mkubwa na sio ukubwa wake anaonyesha kwenye kuimba tu, lakini vile vile hata kwenye kujitoa kwa jamii, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo jamaa yuko very humble, na pia vile vile anajitoa kwa ajili ya kusapoti watu ambao wanapitia mazingira magumu. Umeona bwana? So kuna comment hapa zimejitokeza. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Konde Boy number 1. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana picha hii ni kali sana. Kuna mtu bwana Konde Boy jeshi, Konde Gang for everybody. Alafu kuna mtu akisema bwana big hit my bro, keep it up. Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu wengi sana bwana wamekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo wameikubali au wamevutiwa na vitendo vya Harmonize kusaidia watu kama hivyo. Ni jambo ambalo kiukweli ni very impressive. Umeona eh? Yani kwa kusema tu kiufupi ni kwamba ni very impressive, yani ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, hususan baada ya kuonekana Harmonize akiwasaidia watu kama hivyo. So hayo ndio mambo ambayo tumekutana nayo. Hivyo ndio vitu ambavyo vimetrend sana. Moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo ni kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya Harmonize. Hata Kontawa naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika bombo clat. Alafu kuna mtu amesema bwana tukifika juu lazima tu bless mitaa. Safi sana jeshi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana pale vijana anapofanikiwa lazima kama kijana umetoka mtaani alafu ukaja ukafanikiwa, lazima ukishafanikiwa tu bwana ukijipata utakumbuka swala zima la kuibariki pia mitaa ambayo imekulea. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, anaitwa Cheka Leo, ameandika kwamba huyu ni Cheka Leo underscore, amesema kwamba Harmonize nikopeshe buku, nisipokulipa ni bloku. Kwa sababu bwana uzuri umeniumba tembo na sio kunguru. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana da bwana hakuna makonde aliyezubaa, kijana anafanya mambo makubwa. Yeah, so hizo ndo comment ambazo zimetokea. So ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.